Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri itwayo Angamizo. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Bwana XAVERY LUOGA almaarufu kama Star Xavi. Waweza kumpata kupitia nambari zake za simu ambazo ni 0672 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epifani Laurent almaarufu kama PHANNY. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Sehemu iliyopita ambayo ni sehemu ya 4, tuliishia pale ambapo mgeni yule aliomba mpenzi wake apigiwe simu, kwani alidai mpenzi wake yupo katika mateso makali. Hivyo mwenyeji wake alikuwa yuko tayari na alishatoa simu kwa ajili ya kuandika namba. Je, nini kitaendelea? Karibu jiunge nami katika sehemu hii ya 5. Namba yake tafadhali. Nilimwamuru huku nikiwa nipo makini kuandika bila kukosea. 0 7 69. Alitaja namba ile na kisha nikapiga. Nikapiga na ikawa inaita simu ile. Iliita kwa sekunde 4 tu na kisha ikapokelewa. Hapo nilimpatia mwenyewe ili aweze kuongea anachotaka kusema. Rosie, mimi mume wako mpenzi. Nipo salama, nipo salama. Mikono salama kabisa. Na hakika kesho mama. Nashukuru. Ondoa hofu basi. Ondoa hofu, ondoa hofu mke wangu. Kumbuka kusali unapolala. Kumbuka mama. Amina. Amina. Simu ilikuwa fupi kisha ikakata. Tulishajua jina la mpenzi wake kuwa ni Rosie. Lakini hadi wakati ule bado mgeni wetu hakujitambulisha. Hakujitambulisha kabisa mgeni yule. Sasa kaka, jisikie upo huru kabisa. Hapa ni sehemu salama tu. Hawawezi jua kama upo humu. Hawawezi. Mtaa wetu pia upo na ulinzi wa kutosha. Lakini bado hatujajua, hatujakufahamu, bado hatujakufahamu. Hatujafahamu majina yako. Tafadhali. Mimi kama nilivyojitambulisha, huyu ni mke wangu anaitwa Mary. Tupo wawili tu. Hatujabahatika kupata mtoto bado. Nikamaliza na kusubiri mpenzi wa Rosie azungumze chochote. Kama mnavyoniona, sio nyinyi tu ambao mmekosea umri wangu. Wengi huko nje wananiita babu kutokana na udhaifu wa mwili wangu. Lakini katu hata miaka 49 sijafikisha bado. Mikunjo na hadaa za uso pamoja na mwili wangu ni kutokana tu na mahangaiko mbalimbali ambayo nimepitia takriban miaka na ushe. Miaka na ushe sasa. Kwa jina naitwa akasita kidogo kisha akaendelea. Naitwa Abduli. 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 Akataja huku akinamisha uso chini na kilio cha chini chini kikaanza tena. Tulisikia tu jina hilo likitajwa tena kwa marudio katika kilio. Kulitaja tena alimaanisha hajakosea. Aliinama kuzuia machozi yake asimchafue mbele ya mwanamke. Tukamtia moyo na kumbembeleza ili apunguze japo theluthi ya maumivu yake. Abduli, shida nini? Mke wangu Hakuridhika, akaendelea kudadisi. Lakini cha ajabu, Abduli sasa aliinua uso wake juu na kufuta machozi kwa mkono wake wa kushoto. Baada ya hapo akatabasamu. Ndugu zangu, nitaeleza hayo yote hadi mpenzi wangu awepo hapa. Kwa maana miaka yote niliyokaa na msichana huyo sijaimwambia sababu ya mimi kutafutwa namna hii. Sijawahi. Kila siku nampiga chenga tu. Kwa maana ilifika hatua hata kumwamini mtu ilikuwa ni sumu. Siri hii naijua mimi tu peke. Mungu wa rehema, kesho mpenzi wangu pindi afikapo, basi nitaweka kila kitu hadharani. Ndiyo, samahani mama kwa hilo. Alimaliza kwa kumtaka mke wangu radhi kwa kutojibu kile alichouliza. Hatukuwa na lingine zaidi ya kumwandalia sehemu ya kulala pamoja na chakula. Kila muda sikusita kumpa pole kwa magumu aliyoyapitia, ingawa sikuyafahamu bado. Sikufahamu chochote. Kwa kweli ukimwangalia Abduli kwa sura ya karibu, unapata kila aina ya majibu ya shida duniani. Sura na umbo lake limebeba maswaibu yote yote ya ulimwengu. Kabla hujapata mkasa wake, kwa kumwangalia tu utajua kuwa kweli Abduli ni mwamba. Abduli ni mwamba. Alikuwa ni mwamba na shupavu, kwani mifupa yake imegangamaa kwa michosho ya mahangaiko ya dunia. Alikuwa ni mrefu kiasi, urefu uliomtosha yeye mwenyewe kujiingizia kipato. Alikuwa ni mweusi ambaye rangi yake ilipatikana baada ya vita kati ya rangi nyeusi na maji ya kunde, nani awe mtawala rasmi wa uso. Na hatimaye weusi ulizidi ushupavu zaidi ya kunde na kutawala mwili mzima. Yani alikuwa mweusi wa matatizo mwili mzima. Alikuwa mweusi mwili mzima. Alikuwa mwembamba kwa kukosa lishe. Alikosa lishe ya mwili kwa muda mrefu Abduli, takriban milongo 9 na ushe. Hiyo 9, ndugu msikilizaji. 10 alikuwa ni kipofu. Lakini uzuri wa hapa, kipofu chake kilikuwa ni kipofu cha macho tu, sio kuona. Ukweli alikuwa hana uwezo wa kuona kabisa, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo vilionekana kumshinda hata mtu aliyevaa miwani maarufu kama macho manne. Kosa kubwa lilikuwa ni kumwelekeza kitu kwa mara ya kwanza. Mara ya pili alifanya mwenyewe kabisa. Hivyo alikuwa anashangaza sana Abduli. Kutokana na wepesi wa Abduli, hivyo hatukupata shida kumwelekeza mazingira ya chumba kilivyo, sehemu ya maliwaton na pembe nyingine za chumba. Kila kitu kilichofuata na kilichohusu chumba hicho alijua yeye jinsi ya kupanga na kuweka kwa ustadi ili asipate tabu kukitafuta. Kilikuwa ni chumba kwa ajili ya wageni. Basi tuliagana baada ya chakula na kumtaka alale salama, huku mimi na mke wangu tukiliendeleza valangati la kutatua mgogoro wa mawazo kuhusu mgeni wetu mpya na wapi pa kuanzia kumpata Rose ambaye ni mpenzi wake. Tulikuwa tunawaza utampataje Rose ambaye ni mpenzi wa Abduli. Baba, kama unavyojua bana, abiria, chunga mzigo wako. Unakwenda kesho, unaenda kumchukua Rose tu na kurudi. Marufuku tamaa zako. Nachezea mume nauma. Hicho kilikuwa ni kijembe cha mke wangu. Kilikuwa ni kijembe cha mke wangu kilichotokana na wivu. Ulikuwa ni wivu tu, kwani mke wangu alikuwa ananipenda sana. Mke wangu ambaye tulizoea kuishi kwa matani kila tunapokutana. Lakini jambo jema la kumshukuru Mungu ni kwamba hakuwahi kunivunjia heshima hata siku moja. Toka nimtoe kwao Ndendeuleni, heshima kwake ilikuwa ni muhimu sana, kama kula tu. Tuliongea kidogo huku tukipanga kuwahi kwenda kumchukua Rose kwa siku iliyofuata, kwani ilikuwa sio siku ya kazi. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na hatimaye tukalala, kwani kila upande ulikuwa bize kuwaza historia kali ya maisha ya kijana ambaye yupo hatarini. Alikuwa hatarini kutolewa roho kwa sababu ambazo hakuna aliyejua mpaka wakati ule, zaidi ya msimuliaji yeye mwenyewe, ambaye kwa wakati huo tayari neno fofofo liliendelea katika chumba chake.
Lakini ndugu msikilizaji, nilikuwa na mawazo mazito. Nilikuwa nawaza sana kuhusu Rosie. Niliwaza kwanza ni mwanamke wa aina gani ambaye aliweza kuvumilia kuishi na mwanaume ambaye alikuwa katika hali kama ile. Niliwaza na niliwaza kwa nini aseme yupo katika mateso. Miongoni mwa maswali magumu ambayo yalikuwa yananisumbua kichwa, lakini nilijipa moyo kwani siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kukutana na Rosie. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi itwayo Angamizo. Je, nini kitaendelea baada ya Rosie kuja? Mimi na wewe hatujui. Kwa ufahamu zaidi, tukutane tena katika sehemu ijayo, sehemu ya 6.